Unajua nini kuhusu mapenzi? Hivi unaijua maana halisi ya upendo? Binafsi sijawahi kuyaelewa mapenzi, lakini leo ngoja nikupe hadithi fupi inayohusu kizungumkuti cha mapenzi.
Nywele hizi ufanye uzikate, nywele zishakuwa refu. Ona.
Unazibeza nywele zangu?
Amna, nywele ni refu, ona. Zinasukika, ngoja nikusukie kitunguu. Uone kama zinasukika kweli.
Mbona mimi na nywele nzuri tu?
Ndefu zikate, ngoja nijaribu kusuka. Kitunguu.
Ah, usinibeze sana bana. Huyo nani tena?
Oh, kama wewe.
Mbona kusumbua watu sasa? Mbona sumbua sumbua mvua yote hii sasa hivi tumetulia.
Kamwangalie bana.
Ah.
Nenda.
Niambie.
Fresh, mambo vipi?
Fresh.
Ah, tunaweza tukaongea japo kidogo?
Okay, tunaweza tukaongea.
Basi tuongee, kuna maneno nataka nikwambie.
Poa.
Okay, poa. Osmani, unajua kuna kitu inanitatiza sana katika akili yangu.
Kitu gani hicho kaka?
Unafahamu mimi na Arafa tuna mahusiano ya muda mrefu. Zamani ilikuwa ni afadhali sana, lakini sasa hivi nikituma testi zangu hanijibu. Nikimwambia nataka tuonane anajifanya yuko busy sana, labda awe na shida zake binafsi, hapo ndo ananitafuta.
Da, kwanza pole sana kaka. Unajua ndio maana wanawake tukaambiwa tuishi nao sana kwa akili. Alafu kingine, huenda labda haumpi muda sana kutosha. Hem, jaribu kumpa muda. Kuna mambo mnaweza mkaeka sawa. Unaonaje ukampa muda, labda ukamuita siku, mkakaa mkaongea. Unaonaje?
Natamani nikae nimwambie kama hivyo, lakini muda wake siupati. Natamani sana kakaangu, lakini muda wake siwezi nikaupata kwa sababu anajifanya yuko busy.
Ah, bwana, pole sana ndugu yangu. Haya ndio mambo. Na hao ndio wanawake. Unajua wanawake hawajui kuelekaga wanataka nini. Unaweza ukamfanyia kila kitu, ukamnunulia majumba, sijui magari, lakini hayo yote yasione ya thamani kwake na bado akaendelea kukuchiti. Unaona kuna mtu mwingine ambaye anampa vile zaidi ambavyo unampa wewe na anampenda kuliko unavyofikiria. Na mwanamke unaweza ukampa moyo, kumbe anahitaji pesa.
Okay, poa. Nimekuja kukuambia hivyo, kwa hiyo tumeonana.
Basi poa, haina noma ndugu yangu.
Okay, poa.
Pamoja sana.
Poa.
Vipi mbona umechelewa? Nani wewe?
Ah, sio Kindoki.
Kindoki?
Ndio Kindoki.
Anasemaje?
Ni yale tu ya kila siku akisema kwamba wewe siku hizi humsikilizi wala humpi muda. Kwa hiyo ndo amekuja kunilalamikia tu. Mimi nimempa ushauri Ameamua kuondoka zake.
Ah, sawa. Hamna shida kama hivyo.
Unajua mama, mimi nishachoka bwana. Kila siku mtu akija kulalamikia hivi na hivi na hivi mara hivi. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwa nini unaonaje ukimwambia ukweli kama haumpendi?
Ni sawa, nitamfuata nimwambie ukweli, hamna shida.
Yaani bora tu mwambie ukweli, haya mambo mimi kila siku fadwa fadwa sijui hivi na hivi bana. Tuachane nayo kwanza bana.
Unajua nini rafiki yangu? Yule Arafa anazingua sana, kwa sababu nilimpa kila hitaji analolihitaji, nilimpa chochote kwa wakati, lakini ananiona si lolote si chochote.
Unajua Kindoki, tatizo lako ni moja tu. Wewe hujui unapendwa wapi wala unadanganywa wapi. Lakini katika mwanamke anayekupenda kama Mamu hakuna. Naomba utulize akili yako na mawazo yako. Lakini mwanamke anayekupenda hakuna mwingine, ni Mamu peke yake.
Ila wacha, nitazidi kupambana na nitamvumilia Arafa kwa sababu nampenda, kwa sababu kwenye mapenzi ya kweli hapakosi changamoto. Arafa, unataka nikupendeje? Lakini ni mapenzi gani ambayo unayataka mimi sina? Hebu niambie, haya mapenzi yanapatikana nchi gani? Na mimi niende nikatafute, kama ni Pemba au Tanga, ili je nikupe hayo mapenzi ambayo unayahitaji.
Sikiliza Kindoki, acha tu nikwambie ukweli. Kusema ukweli, mimi sijawahi kukupenda na sikupendi. Nilikuwa naishi na wewe kwa kipindi chote hichi kwa ajili ya maslahi, kwa sababu najua nikikuomba hela ya vocha lazima utanitumia, bando limeisha unatuma, umeme umekata nyumbani unanunulia umeme unanitilia. Hicho ndo kilichonifanya mimi niendelee kuishi na wewe kwa muda mrefu sana. Lakini nikwambie tu ukweli, mimi sijawahi kukupenda, na ninayempenda wewe mwenyewe unamjua, ni rafiki yako Osman.
Sawa. Na kwa nini Osman alikuwa anampelekea shida zangu, nampelekea matatizo yangu, lakini hajawahi kuniambia kuwa ana mahusiano na wewe? Kwa nini lakini? Lakini sawa, kwa vile umeamua kusema ukweli wa moyo wako, kuanzia leo na mimi sitokupenda tena.
Oh, sikupendi.
Kindoki, hivi kwa nini Kindoki unashindwa kupembua kati ya tui na maziwa? Yaani upendo wa kweli upo machoni mwako, lakini hutaki hata kuuona. Au ndo kwa sababu umepumbazwa sana na hilo penzi lililojaa usaliti? Kindoki, mimi nipo mbele yako na daima siku zote nakupenda, na maana hilo ulione.
Kweli leo nimegundua kuwa wapo wenye mapenzi ya kweli, na jambo hili nimejifunza kutoka kwako. Na kama mapenzi ni hadithi, basi yangu mimi na wewe acha yaanzie leo, kwa sababu siku zote tunaambiwa mpende akupendaye, Na leo niko tayari kuwa na wewe na nitakupenda kama ulivyonipenda.
Osman, mimi leo nimekuja kukwambia ukweli.
Subiri kwanza kabla hujaniambia ukweli. Alafa, kwa hichi ambacho nitakiongea sijui utakipokea vipi, lakini ukweli ni kwamba mimi sijawahi kukupenda hata siku moja. Kwangu ulikuwa ni kama mpita njia tu. Ya, nilikuwa nafanya kama show time basi, lakini sidhani kama nilishawahi kukupenda hata siku moja. Mtu ambaye nampenda nadhani unamuona. Kwa hiyo sina mengi sana kujielezea.
Mbona umenikatisha kauli yangu? Kwa sababu ilitakiwa unisikilize kwanza, mimi nataka niongee nini. Kiukweli mimi sijawahi kukupenda na wala sitokuja kukupenda na wala sikupendi. Yaani mimi nina mtu wangu mwingine kabisa ambaye namfikiria kwenye moyo wangu. Na ndio maana hata kipindi chote hicho unachokiita kwamba tulikuwa kwenye mahusiano, sikuwahi kuruhusu nishike hata ule mkono wangu, kwa sababu haupo kwenye akili yangu. Na hayo yote nilikuwa nakuonyesha. Sema wewe mwenyewe tu ulishindwa kujiongeza. Na ndio maana leo nimeona bora nije kukuambia ukweli. Osman, mimi sikupendi. Kama wewe mtoto wa watu umeshamchezea, wewe mwenyewe unaita uliruka naye, sasa hivi inabidi umshikilie nganganga, ili mkiruka muruke wote na hata mkitoa mtoe wote, ila kuwa na mimi haitowezekana. Na wala siwezi kukufikiria na wala siwezi kumwacha mwanaume wangu kwa sababu ya wako wewe au hata mtu mwingine.
Mamu. Mamu. Ah.